Asanteni sana kwa kutualika hapa katika kanisa. Tuseme sisi kama chama cha ODM tulimpoteza baba ambaye pia alikuwa rafiki wa kanisa hii, rafiki wa bishop wenu, na sisi tumekuja kusema pia pole kwenu kwa kumpoteza baba. Poleni sana. Nchi yote, chama tunaomboleza bado kumpoteza mkuu wetu Baba Raila Amolo Odinga. Na mnajua saa zingine mti kama huo ukianguka lazima kukuwe na mayumbayumbo, na saa zingine unaona kuna tetemeka, kuna yumbayumba kidogo, lakini tuna imani ya kwamba tutapata ile njia na tunaifuata na tunaenda nayo, na chama itazidi kuwa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Na mimi niseme hivi, baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Ndio maana alifanya chama kikuwe ni chama ya wale kabila ndogo, kabila kubwa. Hakuwa anabagua, alikuwa anazungumzia maneno ya yule mama ambaye ako chini. Ndio maana alisema single mothers, ile kampeni ilipita, alisema single mothers 6000. Alisema yule ambaye ako chini zaidi 6000 mwezi, kila mwezi. Baba alikuwa anatetea hayo maneno yote. Akiwa hapa Pwani, baba alikuwa mtetezi ya mambo ya watu wa Pwani. Alikuwa anatetea mambo ya mashamba, alikuwa anatetea mambo ya security, alikuwa anatetea mambo ya bahari, alikuwa anatetea mambo ya employment of the coastal youth. Na mimi nataka niwaelezee, tuko hapa na Daktari Oburu Oginga ambaye ndiye sasa kiongozi wetu, na huyu alikuwa ndugu mkubwa wa baba. Ukiona baba alikuwa anasimama hapa, hakuna kitu alikuwa anafanya bila kuconsult na Daktari Oburu Oginga. Baba was the hardware, Oburu was the software. Walikuwa anamuelezea chochote, walikuwa wanatembea pamoja. Kwa hivyo sisi tunajua hatuwezi potozwa na kiongozi wetu, na yeye sasa ndio akisema left tunaenda left, yeye ndio akisema right tutaenda right, kwa sababu yeye sasa ndio kiongozi wetu. Na ingawa baba hayuko, Dr. Oburu yuko. Ingawa baba hayuko, Abdul Swamad Sharif Nasir yuko. Ingawa baba hayuko, Mheshimiwa Joho yuko. Ingawa baba hayuko, au viongozi wa Pwani wote wako nyuma ya ODM. Na sisi pia tuko. Hatutasahau yale maswala baba alikuwa anayatetea. Na haya maswala yote tukisema tunaenda kunegotiate to get into government in the next 2027, kwa sababu sisi kama chama tumekaa miaka 20 na hatujaingia serikali, na chama inaundwa kwa kupata serikali. Political parties are formed to capture power. In 2027 tunajiprepare, we are getting ready to capture power. So ikifika 2027, ODM will be the ruling party or part of the ruling coalition, but not the opposition. Hiyo ndio mambo tuko nayo to all our supporters. Lakini tukienda pale si kugawanya nyadhifa. No, not to share positions, but to share on the issues that matter the most to the people of this country. Asante sana, na sasa nimwalike kiongozi wetu, our party leader, Daktari Oburu Oginga Odinga. Karibu sana our party leader, uzungumze na watu wako. Karibu sana.
Asante. Mkae. Kae chini. Oh, Bishop, Mheshimiwa Bishop Wafula na wahubiri wote na kanisa